Mimi wote wasanii wangu.
Sasa wajanja wote wanatoka Kigoma.
Ila namba moja, namba moja.
Sawa, ndio maana wasanii wako wote wa Bongo wanatoka Kigoma.
Subiri basi. Subiri basi.
Wasanii wote wenye kujua wanatoka wapi?
Taratibu.
Kigoma. Mtangazaji, oya unaenioje?
Hapo nyinyi watu wa Kigoma Alikiba mshamkataa.
Oya TV gani brother?
Huyo Konde Boy bado sana.
Bwana.
Haki ya Mungu na mtume kaka.
Sio mwe mnahoji kila mtu, wengine akili hawana.
Hivi mnajua kama nyinyi ni wambea sana? Tusije tukagombana. PTV tuheshimiane.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Simama hapa, simama hapa kidogo.
Simba
Namba moja.
Ngoja.
mwambie Nasibu.
Namba moja. The best namba moja.
Diamond.
Diamond namba moja.
Bwana.
Namba moja.
Inasemekana kwamba nyimbo za Diamond Platnumz huwezi kuangalia na watoto.
Sasa sina muziki wa sasa. Yaani wa Nigeria wenyewe wanaumiza kichwa kwa yule mwamba kwamba angekuwa Mnigeria.
Mziki
Wa Nigeria walivyokuwa na roho ya kukunja mwanangu amkubali Diamond, wafanye naye collab nyingi nyingi namna ile. Kama hajui.
fananishe na
Unafahamu mchezo nini? Kwani wasanii wenye muziki wao alikuwa ni akina Fandeshere. Walikuwa ni kina Juma Nature, wako wapi?
unasemaje wewe?
Walikuwa force kupeleka muziki mbele.
Yaani watu wanaenda kufanya kazi Marekani kwa wanajaza ukumbi.
Mondi ana force kupeleka muziki mbele kwa gharama kubwa, kwa gharama yote muziki uende mbele. Diamond. Sasa tuzungumze ukweli kwamba ati yule muziki hawezi kufanya.
Ukweli gani? Sasa huwezi kuwafananisha watu wa Nigeria na wasanii wenu wa Kibongo. Huwezi kuwafananisha hata kidogo. Huwezi kumfananisha Nasibu, huwezi kumfananisha na Wizkid.
Sasa hivi hawa
Huwezi kumfananisha Nasibu na Burna Boy.
sasa
Sio Burna Boy tu. Pale Nigeria kuna wasanii wengi wakubwa. Tena wakubwa kweli kweli. Yule Agusi.
Simba.
Onge nani? Simba ndo nani? Simba ndo nani? So Simba kubwa la maadui.
Simba ni Simba wewe, acha unazi, acha unazi. Simba ni Simba, anatisha Diamond. Wallahi anatisha Diamond.
Jamaa anapenda misifa sana, misifa mingi sana.
Sasa anajua. Anajua.
Cheni kibao.
Okay, anajua na Yeah, of course.
Bouncer nini?
Angalia jinsi alivyotengeneza, ameutoa muziki wapi? Angafikiria alikotoa muziki wapi? Kwenye kutoka kwenye milioni 1, kwenye kulipa milioni 1 mpaka milioni 3. Kutoka milioni 3 kwenda kulipa milioni 6 mpaka 10 na kuendelea. Watu wengine walikuwa wanakwenda kufanya show za laki 3, laki 2. Akaambia hakumkataa pale nani mzee nani wa Clouds nani? Nani? Mama Ruge. Sasa kwani alichogombana na akina Ruge ni kitu gani? Show unapewa laki 3, laki 2. Akaambia wewe, mimi sifanyi biashara, mimi natafuta hela. Mimi nafanya muziki ni hela. Sawa, hapa show zangu ni kuanzia kadhaa. Unataka nilipe utaki out. Sawa? Hapo ndo alipoanza ku boost muziki ukaenda mbele.
Hiyo ni jeuri hiyo.
Mimi sipandi basi, napanda ndege. Una show nipe, lete chopa tupande tuondoke. Sawa, na kweli sasa hivi wanapanda ndege.
Sio kweli. Sasa kipindi hicho subiri kwanza.
Umeelewa?
Wewe kipindi unachoongelea wewe, Diamond hana hela, Diamond anakaa kwa Babu Junior. Diamond anaosheshwa vyombo kwa Babu Junior. Kipindi anachozungumzia huyu.
Oya, TV, usi unakuja kumhoji huyu hapa msenge huyu.
Au sio? Sasa unataka kulinganisha na Ruge?
Huyu msenge hana lolote.
Wewe Ruge ana hela kitambo.
Sisi tutakuwa tufungue blog yako ujue. Kwa sababu
Ruge ana hela tangu miaka hiyo. Hiyo THC.
Inasemekana kwamba nyimbo za Diamond Platnumz huwezi kuangalia na watoto.
sasa sina muziki wa sasa.
Unaongea nini kuhusu Harmonize? Mshabiki wa Harmonize hana cha kuongea kuhusu Harmonize. Utaongea nini kuhusu Harmonize? Eti brother, utaongea Harmonize amefanya nini kikubwa ambacho kinaweza kikaitetemesha Tanzania, Afrika kwa ujumla? Diamond, tunazungumza kuhusu Diamond kwa sababu ni mwanamuziki ambaye ameutoa muziki wa Tanzania mbali mpaka ameufikisha hapa leo. Kuna wasanii kibao wakubwa wako hapa hivi, wengine wameshafulia, hawana maajabu yoyote. Sawa, ila Mondi kama Mondi sasa hivi ana interview wenzake kuwapeleka mbele nini, umeona? Kwanza hata ukirudi kwenye upande wa WCB lebo, yani kibongo bongo, yani wewe yani bisha, kataa, fanya chochote unachokijua. WCB lebo ndio inajulikana kimataifa.
Sio Konde Gang.
Hakuna wanaijua Konde Gang tu, sawa, ila so kimataifa. Yani Konde Gang inajulikana na mashabiki baadhi wa Konde Gang, sawa kaka, ila sio kimataifa, kwa sababu wewe huwezi kwenda mbele Niger. Kwanza sina imani kama Nigeria wanaijua Konde Gang.
Konde Gang.
Sina imani, sina imani, sina imani kabisa. Brother, WCB for love. Yani WCB, lebo ya WCB ndo yani mfano, ngoja nikuulize.
Imeanza Nigeria.
Umeona mfano hapa kwetu hapa. Hapa Bongo leo hii. Watu wakitoka kwenda Marekani, sawa, wakiuliza kwamba bwana Hivi kibongobongo pale, lebo gani kubwa?
Anayetoka huku au wa Marekani anakuja huku.
Lebo gani kubwa kuliko zote? Labda nikuulize, wewe unasema lebo gani?
Taratibu.
Ah, ngoja niongee na wewe mshabiki wa Diamond, mshabiki wa nani?
Wewe unasema mtu anayetoka kule Marekani anayekuja huku au anayetoka huku anaenda kule?
Yaani sisi yani watu wa mbele tuachane na nchi yetu, nchi za pembeni, sawa?
Kinga zingine taratibu.
Wakiuliza kuhusu lebo, lebo gani ambayo inafahamika Tanzania?
Lebo inayofahamika Tanzania. Lebo ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Sema tu ukweli wa Mwenyezi Mungu baba bana, hapa nazungumza ukweli. Lebo lebo ya mziki, lebo ya mziki ambayo inafahamika, yani kwamba yani mbele, mfano Nigeria, sawa?
Tanzania kuna lebo nyingi. Subiri basi kwanza.
Kisami, yani kimziki, sawa? Marekani, hata huko Amerika kwenyewe, au sio? Ambako mnakuwa mnaandaliwa matamasha.
Sema wasanii, basi sema wasanii, sema wasanii.
Wasanii gani? Lebo, record lebo ambayo inajulikana kuliko lebo nyingine yoyote ile ni ipi?
Wasanii gani wanaofahamika nje ya nchi yetu, au sio? Sasa unasema hivyo na kati hata hapo hapo wapi huyo Nasibu Abdul hawamjui.
Mtangazaji, mwambie akujibu. Mwambie akujibu. Wapi?
Taja lebo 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 lebo.
Unataka nikwambie wapi?
Lebo lebo.
Lebo.
Lebo mimi hilo sizielewi lebo gani.
Ah, basi huyu sio mwanamuziki. Huyu sio shabiki wa muziki.
Kwa sababu hakuna lebo inayofahamika huko kote.
Brother, naona umeelewa. Naona umeelewa kwamba hapa muziki unazungumza na shabiki wa Diamond.
Kuniingiza kwenye kingi.
Shabiki wa Diamond ndo anajua muziki. Huyu bwana, hebu mmulike huyu bwana.
Mimi sio hiyo kamera ya kwangu.
Huyu hapa, huyu kama huyu ana chuki binafsi na Diamond.
Mimi simchukii mtu.
Sio kwamba anamchukia kwa sababu eti hajui kuimba, ana chuki binafsi. Kwa sababu Mondi anafanya muziki mzuri. Kaka, yani Mondi anafanya muziki mzuri kuanzia video, au sio? Yani kuanzia sijui audio maki, ukija kwenye yani promo, yani kila kitu amewapita mbali bro. Yani sasa hivi sisi wasanii inabidi waangalie mtu ambaye anafaa kupeleka muziki mbele. Ni huyu mmoja.
Harmonize.
Nani? Harmonize. Anaingia vipi hapo kaka?
Bakhresa.
Harmonize nani? Bakhresa. Bakhresa. Bakhresa nani?
Si ndio Harmonize anajiita Bakhresa?
Anajiita?
Bakhresa.
Mimi ndo kwanza leo nasikia Harmonize anajiita Bakhresa.
Bwana.
Haki ya Mungu na mtume kaka. Au kwa sababu ya ngoma yake alotoa Bakhresa? Hamna. Yaani Diamond sasa hivi na sio mbele.
Nigeria tu hapo.
Nikizuka sio Nigeria,
Nigeria. Mimi wasi wasema mbele. Sikasema mbele.
Kuwahoji kila mtu.
Mimi nampeleka hapa.
Sio mwe mnahoji kila mtu.
Hapa hapa
Wengine akili hawana. Sisi tutakuwa tufungue blog yenu. Hasa unamhoji kama huyu hapa.
wewe.
Atakwambia nini? Alafu wewe daily unamfuata sana huyu msenge.
Sikiliza. Wewe akina Juma Lokole.
Sio Juma Lokole.
Nyiwe akina Juma Lokole.
Subiri. Nakwambiaje?
Sisi sio akina Juma Lokole.
Umesikia kaka? Unamuona huyu hapa?
Sawa na vile umkatae Bakhresa, ukimkataa Diamond saizi.
Kila kitu taabu.
Hivi ninavyokuambia.
Asilimia kubwa
Kwa sababu kwenye game, kwenye blog zote, kwenye nini zote yuko namba moja.
mtu wa Kigoma. Wewe mtu wa Kigoma, mtu wa Kigoma.
Yuko namba moja, utamwambia nini?
Unaweza kumkandia Diamond, si ndio baba yenu?
Kamwambia nini?
Huyu mtu wa Kigoma, mtu wa Kigoma. Ndio baba yao. Hawezi kumwambia ukweli.
So umesikia kaka? Yaani sisi mimi kuwa mtu wa Kigoma sio shida.
Mwambieni ukweli ajifunze.
Kwani watu wangapi wanampenda Diamond sio watu wa Kigoma kaka?
Sisi hatutaki sifa, tunataka mziki.
Umeona? Sisi tunazungumza mziki uliopo.
Tuletee sifa.
Sawa? Si kila kitu tunavyo.
Wewe kitu kama hicho.
Sawa?
Una nini?
Kila kitu tunavyo.
Una kitu gani?
Sawa?
Wewe una kitu gani?
Hizo sifa, hakuna sifa zinaenda kwa mtu bure kaka.
Ana kitu gani?
Sifa zinaenda kwa mtu au vipi?
Wewe tuletee sifa.
Akiwa na cha kumpa sifa.
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa sababu huyu hapa akili yake anajua yeye mwenyewe.
Yaani mbali na mziki Diamond jini.
Jini.
Huwezi mtu yoyote.
Jini.
Yaani yule pale yule, wewe kaka wewe ananipa laki chizi. Yaani ukinisikia, yaani jina la Diamond mimi nikilisikia nasikia la sana. Sana kaka.
Yule ni Simba. Umeelewa? Yaani yule anawakilisha Tanzania, si anawakilisha mkoa, anawakilisha Tanzania. Wewe angalia, sio Kigoma wewe, sasa uko Kigoma hapa.
Anawakilisha Kigoma, sio Tanzania.
Yule anawakilisha Tanzania.
Anawakilisha Kigoma.
Yule anawakilisha Tanzania.
Tanzania vipi? Anawakilisha Kigoma. Maana Tanzania hapa kuna wasanii wengi.
Peperusha bendera. Umeelewa? Sasa mtu anayependelesha bendera, yaani mtu kama tufanye mfano, tufanye mtu kama
Tanzania kuna wasanii wengi hapa. Huyo Nasibu yupo chumbani, yuko nyumbani kwa kina Alikiba. Alikiba yupo kwenye mziki, kwenye gemu. Nasibu anamlazimisha nani? Alikiba aimbe naye.
umesikia? Mondi anafanya muziki kama kazi, sawa?
Anaimba na kina Queen Darling kipindi hicho.
Anafanya muziki kama kazi. Sasa Ali ni mtu wa kujivuta babu. Na hivi ninavyokuambia, yeye ni mtu wa kujivuta, yani mtu wa majivuno kwamba hapa nilipofikia sasa panatosha.
Kujivuta vipi? Yaani kujivuta vipi?
Alikiba huyo.
Alishai kukwambia
Alikiba, yani yule mwamba Simba anaforce muziki uende mbele. Sawa? Anaforce sisi tutambulike. Yaani leo hii mimi nikivuka nikaenda Kenya, nikaenda Malawi, Uganda, Zambia, wanajua. Yaani wanajua kabisa huyu anatoka kwa kina Diamond. Sawa? Yaani wakiona ile passport tunajua huyu ni Mondi yani. Umeelewa? Huyu ni mtoto wa Mwalimu Nyerere, huyu ni Mondi. Sasa anayemjua nani? Sawa? Au wengine wanajulikana, sawa. Lakini tunaangalia je, anayepeleka bendera zaidi mbele ni nani? Tuache unazi yani, tuzungumzie ile ukweli yani.
anaipeleka mbele bendera.
Kwa sana.
Mbele bendera Afrika hapa tuna sisi tunatangazwa na Nigeria, sio Bongo.
Na Nigeria, afu huyu akili hana.
Sio Bongo.
Hivi unaweza ukachukua siku moja, nasikia Siku moja mimi nilikuwa navuka boda pale.
Sio Bongo.
Umesikia?
Bongo hamna mtu anaweza kwenda Marekani kujaza ukumbi.
Nilikuwa navuka boda pale Horohoro. Nisikilize, nilikuwa na nisikilize.
Labda Burna Boy atoke Burna Boy Nigeria aende Marekani atajaza ukumbi.
Sikiliza Sultani.
Niambie kama Diamond anaweza kutoka hapa kwenda Marekani kujaza ukumbi.
Kwani hizi show za juzi hajajaza ukumbi?
Nani? Ukumbi gani?
Za juzi kati hajajaza hakujaza ukumbi.
Wewe ukweli hujui. Wewe huwezi kujua ukweli.
Huyu vipi? Huyu anazungumzia unazi.
Tatizo lenu mna propaganda hivi.
Yaani anazungumzia kukunja, anazungumzia kukunja yani.
Mnafunikwa, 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 mnafunuliwa.
Huyu hapa ndio anachokizungumzia. Hataki kuzungumzia ule ukweli halisia.
Sikiliza wewe.
Umeelewa? Mimi siku moja nilikuwa navuka Mombasa, sawa? Nikawa na passport yangu. Ile passport yangu nikawa nimevesha cover ya Kenya. Sawa? Yule migration anayegonga passport aliivua ile cover ya Kenya akaitupa pembeni. Akaambia, kwa nini wewe unavesha passport, unavesha cover ya Kenya kwenye passport ya Tanzania? Yaani wewe huna uzalendo. Sasa ndo anayozungumza huyu kwamba sisi tuwakilishwe na wabangu bangu kutoka Nigeria walivyokuwa na roho za kukunja wale. Wale wenyewe wana discuss yule mwamba wa kwao. Yule wale wanafikiria Monde angekuwa wa kwao.
Wale wa Nigeria.
Wa Nigeria wanaumiza kichwa kuhusu yule mwamba yule dogo. Hivi ninavyokuambia. Yaani akina Burna Boy wanaumiza kichwa kwamba yule mwamba angekuwa wa kwao.
Na Burna Boy.
Sio kweli.
Hivi sikwambii uongo yani.
Sio kweli.
Amini kwamba
Sio kweli.
Wewe unapokuwa unaiona 4 imefika wapi?
Foa imefika mbali. Foa imefika mbali kaka. Wewe unaona zimetoka ngoma ngapi?
Kama na mashaka mashaka hivi.
Kwanza sina mashaka yoyote yani nakwambia tu kwamba Foa imefika mbali kaka. Yani Foa imefika mbali kwa sababu hata ukiangalia Foa yani muda gani mpaka leo hii hapa tunazungumzia Foa na sehemu ambapo ilipo. Angekuwa msanii mwingine yoyote yule wa kawaida.
Nani huyo?
Yoyote yule, awe Harmonize, awe Alikiba, awe nani, yoyote yule hawezi kuingia hapo kaka. Yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Foa imefika mbali brother. Yani wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe mtangazaji. Yani sio kwamba labda eti hapa unazungumza ambaye yani wewe mwenyewe unajua ndani ya moyo wako. Unajua kabisa kwamba Foa sehemu ambapo imefika, yani huwezi kucheza nayo hata siku moja. Foa mbaya baba, Foa. Yani msanii wa kwanza Afrika Mashariki ni Diamond. Na sasa hivi sisi tunataka tufike mbali. Ndio maana unakuta hata tuzo zenyewe kwanza tumezipiga kisigino.
Jeuri hiyo.
Ah, sio jeuri. Sio jeuri kaka. Wewe huwezi kuniambia mimi nisimame tuzo moja na nani na Harmonize. Yaani msanii wangu yani unanipa nini sasa? Yaani nakuwa nashindana kitu gani pale? Kitu gani ambacho mimi nimesimama na watu wakubwa. Siwezi nikarudi kwenye tuzo hizi ndogo nije nisimame na msanii kama Marioo. Diamond sasa hivi ni international. Yaani Diamond sasa hivi anatazamwa na watu wa mbele. Yaani Diamond ndo mtu ambaye inabidi atufikishie mziki wetu sisi mbali. Yaani tujione tuko mbali. Umeona? Huwezi ukaja hata siku moja ukazungumza nani Diamond mbele ya Alikiba. Au kweli Alikiba upo mziki wake mzuri anaofanya. Lakini sio zile level za Diamond. Diamond amempita mbali kaka.
Unampa nafasi ya ngapi?
Diamond wapi?
Kwenye game.
Kwenye game. Diamond sinajulikana. Mimi ndo natoa nafasi. Hata yani zote, yani mitandao yote nazungumza. Ukiingia YouTube, ukiingia sijui Apple Music, ukiingia ni kila sehemu, sport nini, yani ni Mondi mtupu.
Namba ngapi?
Yani pamoja kaka, yani muda wote naongea wewe unielewi au wewe unielewi.
Namba ngapi?
Yani tunazunguka kote lakini tunarudi pale pale. Yani Mondi ndo namba hii, namba moja kila sehemu. Na sio mimi tu ninayeongea, hadi mitandao yenyewe inazungumza. Nazungumza katika vitu vizuri.
Hebu blaza, hata nyumbani kwake namba moja.
Wapi?
Nyumbani kwako yeye namba moja.
Kwani amezungumzia kwenye swala gani? Kazungumzia kwenye mziki. Diamond ni namba ngapi?
Wewe umesema kila sehemu namba moja. Yaani akasemaje?
Swala la mziki.
Yeye kila sehemu namba moja. Sijui wapi namba moja, sijui wapi namba moja.
Wa mziki kuna bifu za mziki na bifu za kumpenda, za kuto kumpenda tu mtu.
Hakuna namba moja huo bwana.
Sasa umeona huyu?
Mimi wote wasanii wangu.
Sasa wajanja wote wanatoka Kigoma.
Ila namba moja, namba moja.
Sawa, ndio maana wasanii wako wote wa Bongo wanatoka Kigoma.
Subiri basi. Subiri basi.
Wasanii wote wenye kujua wanatoka wapi?
Taratibu.
Kigoma. Mtangazaji, oya unaenioje?
Hapo nyinyi watu wa Kigoma Alikiba mshamkataa.
Oya TV gani brother?
Huyo Konde Boy bado sana.
Bwana.
Haki ya Mungu na mtume kaka.
sio mwe mnahoji kila mtu, wengine akili hawana.
Hivi mnajua kama nyinyi ni wambea sana? Tusije tukagombana. PTV tuheshimiane.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.